Heshima yako na habari, lakini pia karibu tena Dar es Salaam.
Asante sana, hali zenu?
Niko vizuri, sijui wewe unajua.
Tunamshukuru Mungu. Naam.
Mipango imekaaje kuhakikisha mchezo dhidi ya Young Africans na kwenda kupata chochote kitu? Nakumbuka nilipokea simu yako, kauli yako ya kwanza ilikuwa ni kwamba tumekuja Dar es Salaam na lengo ni kwenda kukusanya alama tatu.
Ni kweli. Safari ndefu zaidi ya kilomita 1100 kutoka Misenyi Bukoba mjini mpaka Dar es Salaam, hatukuja bure. Tumekuja kuhakikisha kwamba uwanja huu basi tunapata angalau alama tatu. Tutaondoka kwa masikitiko kama tutapata na draw, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanapambana kadri ya uwezo wao ili tuweze kuondoka na ushindi wa kwanza away, kwa sababu katika ligi ya michezo 15 iliyoisha hatujapata ushindi wowote away. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba huu unaweza ukawa ushindi wa kwanza, na uwanja huu kama mnavyouona unachezeka, hauna tofauti na Kaitaba, so hapata kuwa na kitu kipya. Imani yangu mimi ni kubwa kwamba vijana watapambana kadri ya uwezo wao, na siku ya mwisho dakika 90 ambazo sisi tutazicheza kwa spidi ya dakika 180. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale mabwana wanatuachia alama tatu.
Umezungumza kwamba unahitaji kwenda kupata alama tatu, lakini wao pia kwa maana ya wapinzani wako, mahesabu yao pia ni kwenda kupata alama tatu ili wajiweke kwenye nafasi nzuri za kuongoza msimamo wa ligi ya NBC. Unadhani inaweza kwenda kuwa rahisi kama ambavyo unazungumza?
Haiwi rahisi hata siku moja, haiwi rahisi. Wenyewe pia wanakuja kwa ajili ya kupata alama tatu. Akili zao zote ni kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, lakini pia wana malengo ya kutaka kuwarudisha mashabiki wao baada ya kutolewa katika Champions League. Kwa hiyo haitakuwa mchezo rahisi hata kidogo, na sisi tunalifahamu hilo na tunawaheshimu kwa quality waliokuwa nayo. Mchezo uliopita wa kwanza ambao ulifungwa, tulicheza Kaitaba akatufunga goli mbili, walitufunga magoli, walifunga wao, mpira tulicheza sisi. Ile ndio ilikuwa, yani ilikuwa tafsiri ya mechi. Mechi nzima tulicheza, lakini quality na moment mbili tu ziliamua mchezo. Maxi aliondoka tu pale katikati akasogea akapiga goli. Kipindi cha pili Mzize, watu wamekwenda kutaka kukomboa goli, imepigwa counter attack, Mzize kachukua akakokota kaweka katikati akapata goli la kubahatisha. Kwa hiyo pointi tatu, magoli mawili, tukawa tumefia hapo. Kwa hiyo kwa tafakuri yangu ni kwamba mwalimu aliliona hilo, amekaa na vijana, anatambua Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji ambao unaweza ukawakaba dakika 90, dakika 91 kile watu wananyonyosha kibao wanapata faulu, inapigwa moja kwa moja imo. Anafahamu quality na uwezo wa kuamua. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba katika dakika 90 Kagera Sugar wanapaswa kucheza dakika 180 kuhakikisha kwamba wale mabwana tunawazuia. Kwa hiyo ili sisi tuweze kufanya vizuri kwenye huo mchezo tunapaswa kuwaheshimu, lakini pia ni lazima tuwe confident. Ndio maana anasema kwamba vijana wangu wana ujasiri, wana imani kabisa kwamba watapata matokeo, na ndio maana unawaona wana enjoy, wanafurahia kuwepo Dar es Salaam kwa sababu hawana pressure, hawana pressure. Wanafahamu kabisa kwamba dakika 90 ndio ambazo zitaleta majibu, hawapaswi kuogopa, wanapaswa kuiheshimu hii timu. Ni timu kubwa, imetoka kucheza Champions League. Mechi yake ya mwisho katika uwanja huu kuna mtu alipigwa goli 5 hapa. Wanafahamu tena wamecheza Confederation, CRDB hapa na Copco wamekufa hapa vibaya sana. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matokeo ya kutisha, lakini kwa Kagera Sugar na sisi tunataka tuanze mzunguko wa pili kwa nguvu, jitihada na ushindi.
Umezungumza hapo awali kwamba kwenye mchezo ule ambao ulichezwa pale Kaitaba, mlicheza nyinyi lakini wao wakapata matokeo ya ushindi na mlikuwa kwenye